Bismillahir Rahmanir Rahim. Amantu billahi rabba wa kafartu bil jibti wat taghuti wastamsaktu bil urwati al wuthqa la infisama laha la infisama laha la infisama laha wallahu samiul alim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah shahadatan tunajji qailuha ila jannatin na'im. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi tarakna ala mahajjati albayda layluha kanahariha la yazighu anha illa halikun. Ayuha an-nas, usikum wa usi nafsi bitaqwallahi azza wa jalla fa inna fi taqwahu salahu ad-dunya wal akhirah wa man ittaqahu waqah wa tazawwadu liyawmil mi'ad fa inna khayra zadi taqwa. Inna lil muttaqina mafaza hada'ika wa a'naba wa kawa'iba turaba wa ka'san dihaqa. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma najjina minha ya rabbal alamin. Ikhwatul a'izza, yaqulu al-imam Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah fi lataifihi, yaqul: man fatahu fi hadha al-'am al-qiyam bi'arafah falyuqim lillah bihaqqihi alladhi 'arrafaha, wa man 'ajiza 'anil mabiti bimuzdalifah falyabit azma ala ta'ati llah liyuqarribahu wa yuzlifah. Ndugu zangu na zangu watukufu wa Kiislamu, baada ya kumhimidi Allah jalla jalaluhu na kumtakia sala na salamu zimwendee zimfikie mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ukumbusho ambao tutakumbushana katika khutba yetu ya leo, tutaanza na wasia wake huyu mwanachuoni al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah, akiwapatia nasaha wale ambao hawakujaliwa hawakubarikiwa kuipata hii ibada tukufu ya hija. Kaanza kizungumza akisema, man fatahu fi hadha al-am, yule ambaye kwamba imempita hakukadiriwa, hakuwa na uwezo, alqiyamu biarafa, kusimama katika mlima wa Arafa, bas falyakum lillah, bali asimame aangalie haki ya Allah subhana wa ta'ala alladhi arafa, haki ambayo kwamba anatambua hii ni haki ya Allah subhana wa ta'ala, aiangalie, aangalie mipaka ya Allah subhana wa ta'ala. Si hayo tu, waman ajiza anil mabiti bimuzdalifa, yule hakujaliwa wala kubarikiwa kulala katika sehemu ya Muzdalifa, falyabit azma ala ta'ati llah, basi ni aweke azma ya kisawasawa ya kumtia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Liyuqarribahu wa yuzlifah, ili mpate kumkurubisha na kumleta karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuachia hapo, rahimahullah, endelea asema, waman lam yaqdir ala nahri hadihi, yule ambaye kwamba hakujaliwa kuchinja kichinjo chake bimina, sehemu ya Mina, falyadba hawa, basi na achinje hawa yake, aikate matamanio ya nafsi yake, arudi katika njia ambayo kwamba ni sawa. Kwa nini? Liyablugha bihi almuna, ili afikie katika malengo, ili afikie katika makusudio. Bali akaendelea rahimahullah akisema, waman lam yasil ila bait, yule hakujaliwa kufika kuiona nyumba tukufu ya Kaaba, liannahu minhu ba'id, imma penginepo ni mbali na yeye, basi falyaksid rabbul baiti, amkusudie Mola wa hii nyumba ambaye kwamba ni Allah subhanahu wa ta'ala. Liish fa innahu aqrabu ilayhi, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko karibu na yeye zaidi, min hablil warid, kuliko mshipa ambao kwamba uko kwenye koo, kuonesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko karibu ya huyu mja kuliko huo mshipa ambao kwamba uko kwenye shingo lake. Hii ni nasaha nzito kwa huyu mwanachuoni, kwa wale ambao kwamba hawakupata nafasi ya kuifanya hii ibada tukufu ya hija, bali niangalie nafsi yake katika hizi manasaha, ajikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Imam Ibn Jawzi rahimahullah, Imam Ibn Jawzi asema, wallayali, masiku.
Wal ayyam, iwe ni usiku na mchana, alfadhila ambaye kwamba ni matakatifu. La yasluhu, haifai kabisa, an yaghfula anhunna, mtu kughafilika na hizi masiku, mtu akasahau kwamba yuko katika masiku ambayo kwamba ni bora, mtu aghafilike ndani yake. Kwa nini asema Ibn Jauzi? Liannahu, kwa kuwa idha ghafala tajir, mfanyibiashara huyu akighafilika, an musimu ribhi, katika misimu ndani yake kuna faida. Auliza mata yarba, wakati gani atapata faida? Muislamu huyu aghafilika na hizi 10 ambayo kwamba tuko ndani yake. Muislamu aghafilika kwamba tunaishi katika mazama matakatifu. Huyu Muislamu huyu anategemea lini atafaulu, anategemea lini atafuzu, ikiwa hataitumia hizi masiku ambayo kwamba tuko ndani yake vizuri, ikiwa hataitumia hizi masiku ambayo kwamba tuko ndani yake kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Kiislamu, kumbusho wetu hii leo tutakumbushana miongoni mwa fadhila inayopatikana katika siku ya Arafa. Kwa nini? Kwa kuwa ni kesho kesho tu watu wanategemea kusimama katika huu mlima wa Arafa. Bila shaka ni wazi kwamba tunaishi katika mazama matakatifu, na hiyo Arafa pia lahu fadhail, vile vile ina fadhila zake. Miongoni mwa fadhila ambaye kwamba hii siku ya Arafa inayo, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliapa ndani ya Qur'ani kwa hii siku ya Arafa, bali huwa al-yawmul mashhud, hii ndiyo siku ambayo kwamba chini kushuhudiliwa. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoapa ndani ya Qur'ani mwanzo wa Suratul Buruj. Na siku zote nidhamu ya Qur'ani, Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa aapi isipokuwa anaapia kitu ambacho kwamba ni kizito. Allah Subhanahu wa Ta'ala aapi isipokuwa akiapa kwenye kitu yamaanisha uzito wa hicho kitu. Amejua mwenye kujua akafaidika, amekosa mwenye kukosa kujua akapata hasara. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud, hii ikiwa penginepo ingekuwa hakuna fadhila ingine, ilikuwa imetosha tu hii moja kwamba Allah ameapia na hii siku ya Arafa, mtu kuona uzito wake, mtu kuona utakatifu wake. Imamu Shaukani asema akisherehesha hii aya katika Fathul Qadir asema dhahaba aljamaa mina sahaba watabiina ila shahidi, kwamba shahidi ambaye kwamba inakusudiwa katika aya hii yaumul jumaa, ni siku ya Ijumaa, wa annahu yashhadu ala kulli amilin, kwamba hii siku ya Ijumaa itamshuhudilia kila ambaye kwamba alifanya amali katika hii siku ya Ijumaa, bima amila fi, kwa yale ambaye kwamba aliyafanya siku ya Ijumaa hii itamshuhudilia. Kisha endelea Shaukani asema wal mashhud, na hii ambayo kwamba imekuja hapa mashhud, yaumu Arafa, ni siku ya Arafa. Kisha akasema kwa nini? Liannahu yashhadu nnas, kwa kuwa ya watu wanashuhudilia nini? Fihi musimul haji, hii msimu ambao kwamba ni msimu wa haji. Watahduruhu almalaika, pia vile vile malaika umwagika na kuhudhuria hiyo siku ya Arafa. Hii yaonesha uzito wa hii siku, hii yaonesha utukufu wa hii siku. Bimaana ni Muislamu atambue, ni Muislamu aangalie ni kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala ameapa na hii siku ya Arafa. Kwa nini? Ili iwe ndio sababu yeye kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili iwe ndio sababu ya kuitumia vizuri hii siku, awe ni katika watu ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atawacha huru na moto. Pili, miongoni mwa fadla ya hii siku ya Arafa, huwa al-yawmu alladhi akmala Allahu fihi ad-din, hii ndiyo siku ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala aliikamilisha hii dini. Si hayo tu, wa atamma bihi neema, na akaitimiza hii neema. Qala ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema ndani ya Qur'ani, al-yawma akmaltu lakum dinakum ila akhir al-aya. Ibn Kathir rahimahullah akifasiri aya hii, uone aya amekwamba imekuja kukuoneshea kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitimiza hii dini ya Uislamu. Si hayo tu, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala akaridhia kwamba hii dini ya Uislamu ndiyo dini. Ibn Kathir asema wa hadhihi, hii aya hii na hii tukio kwamba ilitokea siku ya Arafa, aktharu ni'amallahi ta'ala ala hadhihi al-umma, hii ndiyo neema kubwa katika hii umma. Kwa nini? Asema Ibn Kathir, fala yahtajuna ila dinin ghairah, hawahitaji dini nyingine isipokuwa dini yao ni hii dini ya Uislamu.
Waraditu lakumul islama dina, dini ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameridhia. Hii tukio hii ya aya kushuka haikushuka siku nyingine, bali ilishuka siku ya Arafa. Kisha endelee Ibn Kathir asema wala ila nabiyyin ghaira nabiyihim, Uislamu hahitaji mtume mwingine isipokuwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Walihadhi Ibn Kathir endelea kwa ajili ya hii ja'alahu Allah khatamal anbiya, Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ndiyo mtume wa mwisho. Wabaathahu ila al-insi wal jinn, na akamtuma kwa binadamu na majini wote. Kisha mwisho aseme Ibn Kathir, fala halalun illa ma ahalla, hakuna halali isipokuwa tu yale ambayo kwamba imefundishwa na hii dini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefundisha. Wala haramu, wala hakuna haramu illa ma harama, isipokuwa tu yale ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yafundisha kwamba hii ni haramu. Kisha illa ma shara, kuonesha kwamba hii tukio nzito ya kwamba hii dini yetu neema kubwa, hii aya yaonesha ilishuka katika hii siku ya Arafa. Bali Umar bin Khattab alikuwa akisema, mimi najua ilishuka lini, ilishuka saa ngapi, na pia ilishuka wapi, kuonesha neema kubwa ya hii dini ni hii aya ambayo kwamba tumeisoma. Hii yamaanisha kwamba bila shaka hii siku ina uzito. Hii yamaanisha kwamba bila shaka hii siku ina utukufu. Tatu, miongoni mwa fadla ya hii siku ya Arafa, siku nzito, siku muhimu sana kwa Muislamu, huwa al-yawmu alladhi, ni siku ambayo kwamba sana inapatikana istijabatu dua. Allah subhanahu wa ta'ala sana kwa siku kama hii ya Arafa, Allah subhanahu wa ta'ala huitikia dua. Si hiyo tu, wa ghufrani dhunub, pia hiyo siku ya Arafa hiyo katika fadla zake ya hii siku ya Arafa, Allah subhanahu wa ta'ala huwaghufiria na kuwasamea watu madhambi yao. Si hayo tu, wal mubahati bi ahli almawqif, kubwa zaidi Allah subhanahu wa ta'ala hujisifu akijigamba kwa hao wenye kusimama katika uwanja wa Arafa. Na zaidi ya hiyo, wal itqu minan nirar, miongoni mwa fadla ya hii siku ni kwamba watu wanaachwa huru na moto. Allah subhanahu wa ta'ala anawasamea waja wake, kisha mwisho zaidi akawacha huru na moto. An Aisha, hadithi ambayo imepokewa na Aisha radhiallahu anha qalat, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma min yawmin, hakuna siku katika masiku, aktharu min an yu'tika Allah fi 'abdan minan nar, siku amekwamba Allah sana huacha mtu huru na moto, min yaumi Arafa, kama siku ya Arafa. Kuonesha uzito wa siku hii, kuonesha utukufu wa siku hii, akaipata akaifahamu vizuri huyu Muislamu maana ya Arafa, akaifahamu uzuri Muislamu mambo gani amekwamba atayafanya ili awe miongoni mwao, bila shaka ataitumia vizuri. Imam Ibn Rajab Al-Hanbali yasema fi yaumi Arafa, katika siku ya Arafa, huwa yaumu itqu minan nar, ni siku ya watu kuachwa huru na moto, ni siku ya watu Allah subhanahu wa ta'ala anawasamia watu madhambi zao. Kisha sema Ibn Rajab, fayatiku Allah fihi minan nar, Allah subhanahu wa ta'ala atawacha huru watu kutokana na moto. Man waqafa bi Arafa, kwanza wale ambaye kwamba waliafikiwa wakasimama katika huu mlima wa Arafa. Waman lam yaqif biha, hata yule ambaye kwamba hakuenda hija, hakusimama Arafa, Allah subhanahu wa ta'ala anamwacha huru na moto. Allah subhanahu wa ta'ala anamsamea, Allah subhanahu wa ta'ala anaitikia dua yake. Kisha endelea asema min ahli al-amsari almuslimin, falidhalika, kwa ajili ya hiyo, kwa kuwa hiyo siku ya Arafa watu huachwa huru na moto, walioko hija na wale ambao kwamba hawako hija. Swara al-yawmu alladhi yalihi idan, ikawa ndiyo sababu siku inayofuata ikawa ni siku ya Idi. Wapi? Fi jamii amsarihim, kwa miji yote ya Waislamu. Man shahida almusim, yule ambaye kwamba ameshuhudia msimu wa hija yuko hija. Wa man lam yashhaduhu, na yule ambaye kwamba hakuenda hija yuko hapa. Allah subhanahu wa ta'ala huacha huru na moto. Kisha asema lishtirakihim, kwa kuwa wanashirikiana huyu ambaye kwamba yuko hija na huyu ambaye kwamba hakuenda, fil itqi, kuachwa huru na moto, wal maghfira, na kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Siku gani hiyo? Siku ya Arafa. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa hii ndio neema ambayo kwamba tunapata, Allah subhanahu wa ta'ala akatupatia siku ambayo kwamba tukiitumia vizuri itakuwa ndiyo sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kutuacha huru na moto, itakuwa ndiyo sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kuitikia dua yetu.
Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea katika hadithi hiyo akasema, wa innahu la yadnu azza wa jalla thumma yubahi bihimul malaika fayaqulu ma arada haula. Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo siku ya Arafa Allah hushuka ila samai dunia, katika bingu ya dunia, kisha akijigamba kwa malaika, akijisifu kwa malaika, kwa hao watu wamekwamba wamesimama katika Arafa, kisha akiuliza ma arada haula, watu hao wanataka nini? Ibn Hajar al-Asqalani akifasiri hii neno ma arada haula asema fayasalu Allah azza wa jalla malaikatah, Allah subhanahu wa ta'ala atawauliza malaika wake, lakini wa huwa a'lamu bihim wa bima fi qulubihim, licha ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anajua yaliyomo katika nyoyo zao, na Allah subhanahu wa ta'ala anajua yale ambayo kwamba wanataka, lakini anauliza walakinahu azza wa jalla, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anawauliza hivi ili liyutiyahum ma aradu, apate kuwapatia yale ambayo kwamba wanataka hawa watu, apate kuwapatia yale ambayo kwamba wanaomba hawa watu, apate kujibu dua ambayo kwamba wanaomba. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala licha kwamba anajua, anawauliza malaika wake asema ma aradu wayujibahum ma saalu, apate kuwajibu yale ambayo kwamba wanaomba. Walihadha, kwa ajili ya hiyo, fa innahu azza wa jalla, Allah subhanahu wa ta'ala yaqulu, atawaambie malaika wake, ishhadu malaikati anni qad ghafartu lahum, shuhudilieni malaika zangu, watu hawa mimi nimewasamea, watu hawa mimi nimewaghufiria. Kuonesha jamaa, hii siku ni watu waitumie vizuri, kuonesha kwamba hii ni zawadi ya wazi kwa huyu Muislamu, asighafilike na huu msimu wa kupata faida, asighafilike na huu msimu amekoma ni msimu wa biashara, biashara amekoma imenoga, iwe ndio sababu yeye kufaulu. Qala Rasul sallallahu alayhi wasallam, Mtume asema katika hadithi yake, khairu dua, dua bora, dua yaumu Arafa, ni dua amekumba mtu ataileta siku ya Arafa. Dua amekwamba mtu ananyanyua mkono kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Arafa. Abdullah Ibn Abdul Bari asema rahimahullah, fi hadha alhadith, katika hii hadithi kuna faida. Kisha kataja moja katika faida, asema anna dua, hakika ya dua yaumu Arafa, siku ya Arafa, afdal min ghairihi, ni bora kuliko masiku mengine. Mtu akaketi akamwomba Allah subhanahu wa ta'ala hii siku ya Arafa kwa ajili Allah amjibu yale amekwamba anayaomba, ni bora kuliko masiku mengine. Pili, pia kataja anna dua, kwamba dua yauma Arafa, ya siku ya Arafa, mujabun kulluhu, sana dua amekwamba inaombwa siku ya Arafa sana sana hujibiwa fil aghlab, sana Allah subhanahu wa ta'ala dua hii huijibu. Kuna maisha ni fursa, kwanza ni fursa ya kipekee, fursa ambayo kwamba hauna hakika, je, utaipata mwaka ambao unafuata? Fursa ambayo kwamba huna hakika, Allah akikuwafiki ukaipata Arafa, je, utaipata siku nyingine? Abdullah ibn Abdul Mubarak rahimahullah bin Mubarak asema, jitu ila Sufyani Thauri ashiyata yaum Arafa, nilimwendea mmoja katika majabali wa ilmu, mmoja katika wanachuoni, mmoja katika watu ambao kwamba walikuwa wanafanya ibada sana, Sufyani Thauri, jioni siku ya Arafa. Wa huwa jatun ala rukbatay, hali ya kwamba amepiga magoti, wa aina tahmilan, macho yake inatokwa na machozi. Sufyani Thauri huyu. Faltafata ilayya, asema Ibn Mubarak, Sufyani Thauri akanigeukia, faqala, akaniuliza, ma sha'nu, kuna nini wewe? Fakultu, nikamwambia, man aswa ahli almawqif, nani ambaye kwamba ni mtu mbaya zaidi katika huu uwanja, halan hali katika hao waliosimama katika mawqif, nani amekwamba ndio mbaya sana, nani kwamba hali yake ndio mbaya? Faqala Sufyan, Sufyan akasema, alladhi yadhunnu anna Allah la yaghfiru lahu, ni wale ambaye kwamba ama ni yule ambaye kwamba akafikiria akadhani kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kumsamea, akawa na dhanna kama hiyo. Kwa nini? Kwa kuwa aghlab sana sana hii ni wakati ya watu Allah subhanahu wa ta'ala kuwasamea na madhambi zao. Wabillahi tawfiq. Alhamdulillah alwahidul ahad alfardu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ayuha nas, usikum wa usi nafsi bitaqwa Allah azza wa jalla. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa hii ndio hali kwamba siku ya Arafa ni siku ya watu kuachwa huru na moto, ni siku ya watu kujibiwa madua zao, Bila shaka kuna vijisababu au vijimsukumo ambaye kwamba ikiwa mtu atakuwa nazo itakuwa ndio sababu ya yeye kujibiwa dua yake, itakuwa ndio sababu ya yeye kuachwa huru na moto. Ndio tunasema min asbabil itqi wal maghfira. Qala Imam Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah sema faman tamaa, yule ambaye na hamu fil itqi, anatumai kwamba achwe huru na moto, wa maghfira dhunuba, na kusamehewa madhambi yake, fi yaumi Arafa, siku ya Arafa, falyuhafidh ala alasbab allati yurja biha, basi ni ahifadhi aje na masababu ambaye kwamba hizo sababu itakuwa ndio sababu ya yeye kuachwa huru na moto. Hizo sababu itakuwa ndio sababu ya yeye Allah subhanahu wa ta'ala kumghufiria madhambi zake. Akaanza kuitaja, qala, akasema minha siyamu dhalika alyawm, ni mtu kuifunga hiyo siku. Mtu akafunga siku ya Arafa ambaye kwamba ni siku ya kesho, lengo Allah subhanahu wa ta'ala apate kumghufiria madhambi zake, lengo Allah subhanahu wa ta'ala apate kumjibu dua yake. Na bila shaka kila mmoja anajua shida ambayo kwamba kunayo, kila mmoja anajua kiatu kimemfinyia wapi. Fursa kubwa hii ya kesho, mtu akae pembeni amuombe Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala amfungulie, Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe. Ndio hadithi ambayo kwamba katika Sahihi Muslim, hadithi iliyopokewa na Qatada anin Nabii sallallahu alaihi wasallam qala, tumesema siyami yaumi Arafa, mtu kufunga siku ya Arafa, ahtasibu ala Allah, kwamba tegemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, an yukaffira sana, kwamba itasamehea dhambi ambayo kwamba ya mwaka kabla aliyofanya kabla, wallati baada, na ile ya baada, bimaana inafuta madhambi ya miaka miwili. Mtu akafunga tu siku moja lillah, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio zawadi anapata. Zawadi gani? Allah subhanahu wa ta'ala anamghufiria na anamsamea madhambi zake, lakini kwa sharti. Sharti gani? Almuhim, hizi madhambi ambayo kwamba inasamehewa hapa ni asghairi dhunub, ni zile madhambi ambayo kwamba ni madhambi madogo. Ama madhambi makubwa, basi ni huyu jamaa akuje na sharti katika masharti ya yeye kusamehewa hizi madhambi makubwa. Pili, miongoni mwa sababu au vijisukumo ambaye kwamba itakuwa ndio sababu ya huyu jamaa kusamewa, hifdhu jawarihi, ni mtu ahifadhi viungo vyake, anil muharramati, kwa yote ambayo kwamba imeharamishwa, fi dhalika alyawm, hiyo siku ya Arafa. Fa fi musnad al-Imam Ahmad, imekuja katika musnad Imam Ahmad, an Ibn Abbas an an-Nabi sallallahu alayhi wasallam annahu qala yawm Arafa, siku ya Arafa, hadha yawm, hiyo siku ya Arafa hiyo, man malaka fihi sam'a, yule ambaye kwamba ataimiliki masikizi yake, bimaana ataihifadhi masikizi yake asisikize ya haramu. Kisha wabasara, na pia akaihifadhi macho yake asitizame ya haramu. Walisana, na akahifadhi na ulimi wake asizungumze ya haramu. Zawadi, ghufira lah, Allah subhanahu wa ta'ala atamsamea. Ghufira lah, Allah subhanahu wa ta'ala madhambi zake atasamea. Sharti hizi viungo vyake vyote azizuie katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Tatu, miongoni mwa sababu kwamba ni zawadi ya bure, ikiwa mtu atakuwa nao itakuwa ndio sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kumpatia hizi zote, ghufrani dhunub wal itqu minan nar. Al-iktharu ni mtu kukithirisha min shahadati tauhid, ni shahada ya tauhid, bi ikhlasin, kwa ikhlas, wa sidqin, na ukweli. Fa innahu, kwa nini? Aslu dini lislam, asli ya dini ya Uislamu ni hii kalimati tauhid alladhi akmalahu Allah ta'ala fi dhalika alyawm, dini ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alikamilisha hiyo siku. Pia imekuja fi musnad an Abdullah bin Amr qala kana aktharu du'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam, dua amekoma mtume alikuwa anakithirisha sana yaumu Arafa, siku ya Arafa, ni hii maneno la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mtu akithirisha kuleta haya maneno na zaidi kubwa zaidi pia akafahamu na maana yake, hii huwa pia ndio sababu ya huu jamaa kusamehewa. Wa kharaja Malik fi Muwatta, kuja katika Muwatta min marasili Talha bin Ubaidillah bin Kariz na Nabii sallallahu alaihi wasallam, tumesema ma ru'ya shaitani yawman, hakuna siku shaitani ameonwa, wa huwa fihi asghar, hali ya kwamba ako mnyonge, wala adhar, hali ya kwamba anahisi kushindwa, wala ahqar, wala anahisi kwamba ndio leo amedharaulika zaidi, wala aghyad, wala siku ambayo kwamba ana hasira zaidi minhu biyaumi Arafa, kama siku ya Arafa. Kwa nini? Wa madhaka, ndio siku ambayo kwamba shetani amelemewa.
Ndio siku ambapo kwamba shetani hujiona tena hajiwezi, hana nguvu. Kwa nini? Lima yura min tanazuli rahma, ni yale ambayo yanapatikana Allah subhanahu wa ta'ala anashusha rahma hiyo siku. Watajawuzullah ani dhunubi al'idham, na pia Allah subhanahu wa ta'ala anawasamia watu madhambi. Ikawa ndio sababu kuwa shetani kuwa mnyonge, ikawa ndio shetani huyu kwamba akaonekana kwamba ameshindwa. Kwa nini? Ndio siku Allah subhanahu wa ta'ala anatoa zawadi zake, mtu akasamehewa madhambi, mtu ikawa ndio sababu ya kuachwa huru na moto. Ndio wema waliotangulia walikuwa wanahusia watu sana na hii siku. Atoa alikuwa akisema, ini stata'ta, ikiwa una uwezo, an takhluwa binafsika ashiyata Arafa faf'al, waweza kaa peke yako jioni ya Arafa, faf'al, fanya hivyo, kaa pembeni, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Alama Ibn Taymiyyah rahimahullah pia akitoa nasaha asema, wa fi yaumi Arafa, hii siku ya Arafa, liyahrisa ala an yakuna akhir an-nahar, Muislamu huyu akimbilie, Muislamu huyu afanye pupa akhir an-nahar, mwisho mwisho wa siku, bimaana baada al-asri, mushtaghilan bid-du'a, ahakikishe kwamba hajishughulishi na chochote bali anajishughulisha na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha wayulih, na pia arudie rudie katika dua yake. Kwa nini bidua? Wa inna Allah azza wa jalla, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuhibbu almulihina fi dua, anapenda watu wenye kuregelea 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 katika kuleta dua. Watukufu wa Kiislamu, ya kuzungumza ni mengi, lakini nituipapie hii siku ya Arafa, nituitumie vizuri hii siku ya Arafa. Hata dhurika mtu ikiwa atajizuia kuanzia alasiri mpaka magharibi, ajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hatapata hasara mtu kama huyu. Kwa nini? Kwa kuwa hii ndio msimu ndani yake Allah subhanahu wa ta'ala rahma yake inashuka. Hii ndio msimu ama ndio siku ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anawacha watu huru na moto. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa allahumma lil khulafa rashidin Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqi sahaba ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyushaka fi kulli makan rabbal alamin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Qumu ila salatikum yarhamkumullah, aqimis salah.